Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. So leo nimekuja nataka kushare jambo moja very short, yani si ndio, ambayo kwa kweli leo sijaja kama mtangazaji au mtu wa habari really, nawakilisha yes AJS TV USA, lakini guess what? Leo nimekuja kama mama. Si unajua kila mzazi anakuwa mbali na what is going on na challenge tunazokuwa tunakutana nazo za maisha kila siku, na hii specific labda kama ukiwa na mtoto mwenye hiyo wanaita katika lugha ya kigeni mwenye special needs care, ambaye anakuwa na mahitaji ya muhimu ya extra zaidi, ana mahitaji ya zaidi katika kumwangalia, ni tofauti na yule ambaye labda anajitegemea, si ndio? So kuna wazazi ambao wameelezwa kabisa katika wataalam, madaktari wameeleza tatizo, changamoto za watoto wao kwamba mtoto wako ndio bahati mbaya yuko katika, unfortunately yuko katika hiyo kikundi cha usonji, kwa hiyo atakuwa labda na matatizo haya na haya, atakuwa na grow slowly, au labda speech yake itakuwa na changamoto. Tayari hiyo habari sio habari njema kwa mzazi, si ndio? Mzazi yoyote yule, hata kama ni ripoti ya shule, unaambiwa kwamba mtoto leo ripoti yake haikwenda vizuri, guess what? Mzazi kidogo unamgeukia mtoto na kumuhimiza, kwa sababu hatutaki ripoti jinsi wazazi walivyo na watoto wao, unataka mambo yaende vyema. Ndivyo hata sisi wazazi wetu walivyotulea, wanataka siku zote, wanaombea watoto wao mema. Sasa unapopata changamoto kama hii, unaambiwa kwamba hii usonji ni changamoto ya muda mrefu, itaendelea, anaweza kuja kubadilika, kuendelea. Kwa hiyo unaipokea kama mzazi. Lakini kuna utofauti fulani ambao leo nilikuwa nataka niuzungumzie. Na mimi nazungumza hivi nao sasa kama mzazi. Hapa ndio nakojiweka katika upande wa nini? Wa mzazi. Nina mtoto ambaye namshukuru Mungu kwamba he's a blessed one, it's always a blessed to kubarikiwa. Yani siku zote ni baraka unapopata mtoto. It does not matter. Yani haijalishi ni changamoto gani go through, lakini ni kwamba ile umepata neema ya huyo mtoto, unamshukuru Mungu kwa baraka hizo, si ndio? So na yeye alikuwa yuko kati ya hao ambao wamekuwa diagnosed na ili tatizo, yani kwamba wataalamu wameona kwamba ana tatizo hilo la usonji, si ndio? Ni kijana ambaye ameshakuwa, lakini bado ana hizo changamoto. So na mara nyingi wakishakueleza, na kuna watu ambao is okay wa, wazazi sana, nazungumzia katika upande wa wazazi ambao wataikubali hiyo hali na watasema okay, mwanangu ana tatizo hili na hili, kwa hiyo anatakiwa kufanya ABC. Vile vile kuna kikundi, kuna wazazi ambao watasikiliza hizo ripoti za daktari, labda na matherapy na manesi, kwamba mtoto wako ana hiki na hiki na hiki, kwa hiyo kutokana na dalili zote hizi alizonazo tunaamini mtoto wako ana tatizo la usonji. Sasa unakutana na wazazi wengine wamesikiliza ripoti, lakini guess what? Katika mioyo yao wana mgomo na hiyo ripoti. Yaani kwa maana nyingine wanasema hapa hata nyinyi mnajua kwamba ni usonji, lakini mimi kama mzazi wa huyu mtoto hii ripoti sifanyeje, siikubali. Ninajua sio tatizo la usonji. Unafanya nini? Mara nyingi katika field hizi za medical field, si ndio? Katika mambo ya utaalamu huko, mganga atakapokueleza tatizo na wewe mzazi au family au friends usipolipokea, kuna ile terminology wanasema kwamba upo kwenye denial, yani denial, yani ndio hiyo katika lugha ya kigeni wanasema kwamba uko kwenye denial, ni kwamba ni wale watu ambao Unagoma tu, unatia mgomo tu, lakini hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo anasema ah, mzazi yuko kwenye mgomo tu, lakini hali halisi mtoto wake ndio hicho kinachoendelea. So mimi niko hapa kuongea na mzazi kama huyo ambaye anasema ah, mimi ndio wanasema, lakini alafu mzazi, mara nyingi mzazi kama huyo hawezi kumwambia mtu, hawezi kuambia hata kujitokeza. Unaona, kawaida hapa AJS TV tunakuwa tunapata opportunity ya kuongea na wazazi ambao wanalea watoto wa namna hii, au kuongea na wataalam, walimu, matherapists, wataalam mbalimbali wanakuwa wanatueleza the vitu vya kufanya na vya kutokufanya na vitu ambavyo vitasaidia kuwafanya watoto waendelee vizuri zaidi, wa improve, si ndio? Kwa maana hiyo sasa, huyu mzazi ambaye yeye kirohoni rohoni mwake haamini kama mtoto wake ana hilo changamoto, niko hapa kutaka kukupa moyo mzazi kama wewe, kwa sababu guess what, huyu anayeongea mbele yako ni one of those people. Ninachotaka kukupa siri ni kwamba unapopata taarifa hizo, unapopata maelekezo kinachotakiwa kufanya kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya hizo changamoto, fata direction. Ni kwa sababu hii ni kitu cha kawaida. Wakisema kwamba mtoto wako afanyiwe mazoezi ya kuongea, mtoto wako anatakiwa kufanyiwa mazoezi labda ya hii kufanya motor skills aweze kuwa kujitegemea, mtoto wako anatakiwa aweze kujumuika na watoto wengine, kwa sababu mara nyingi watoto wenye matatizo ya usonji wanapenda kufanyaje? Kujitenganisha. Fata maelekezo ya madaktari, lakini wewe moyoni mwako ndio unatakiwa uongee wewe na mtoto wako. Unasemaje? Mimi huu ugonjwa huu uliosemwa, mimi kwako mwanangu wewe si ukubali. Sio kwamba mzazi anakuwa yuko kwenye denial, kwa sababu mi nakwambia what I speak, what I practice, kwa kwamba mimi mwenyewe ni mzazi, lakini guess what, nikiwa kwenye kona yangu it's okay kutamka maneno ninayotaka kutamka kwa mtoto wangu. Umeniona? It does, yani haijalishi ninakiona nini kwa huyu mtoto, haijalishi kwamba sikubali lugha ya kigeni wanasema kumlebo, yani kumpa jina fulani, si ndio? Mimi ninavyomuona, mtazamo wangu namuona huyu mtoto ni mkamilifu kama walivyo wakamilifu. Ndiyo maneno ninayotamka juu ya kwamba maneno yangu yanaunda, yale maneno ninayotamka juu ya mtoto wangu yanaunda. It does not haijalishi itachelewa kiasi gani. Imani yangu mimi ninaamini kile ninachokiamini, lakini guess what, bado nawaheshimu wataalamu. Ndio maana hata leo nimekuja hapa mbele yenu kwenye media, nanyosha mkono kwamba ni one of those parents. It does not, yani haijalishi kwamba ni nini kimeelezewa na wataalamu, bado mzazi kama mzazi una haki yako ya mwisho kumtamkia mtoto wako. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa wazazi, kama mzazi, endelea kumtamkia mtoto wako maneno unayotaka mtoto wako awe. Unda maneno, yani finyanga, unapata hiyo opportunity, finyanga maneno yako mazuri kwa yule mtoto. Mtamkie mtoto wako maneno unayotaka. Alafu guess what? Maisha yanaendelea. Usisononeke, usianze kujitamkia maneno ya kujitilishia huruma, kujiona kama wewe yani una bahati gani mbaya. Hapana. Nakumbuka hao watoto wana ujuzi wa juu kabisa. Kwa hiyo kila unacho, not hata bila kuongea, matendo yako wewe, hata kama ukiwa unaongea rohoni, yana reflect, yani yanaenda kwa huyu mtoto. Huyu mtoto anajua mapema, yani wako extra smart, yani unaweza kusema kwamba ana detect, yani anakujua mapema sana, anakusoma Lugha yako hata bila maneno kuongea. Kwa hiyo ni muhimu kabisa ujiweke katika ile not only ni kwamba motivation, uongee maneno mazuri juu ya mtoto wako, uamini yani kwamba hiyo kwako wewe sio kitu cha kukufanya wewe ushindwe kuendelea, sio kitu cha kukufanya wewe ushindwe kufanya jambo lolote. Kwa maana hiyo kwamba wewe mzazi sio mlemavu. Hata huyu mtoto wako usimuite hivyo, muite unavyotaka awe, si ndio? Kwamba sasa ndio message yangu hiyo tu jamani. Leo nimekuja kuongea kama mzazi kwamba it's okay mzazi mwenzangu kumuita mtoto wako majina unayotaka wewe. You got that power, umepata neema ya kumbeba huyu mtoto, basi wewe ndio mwenye nguvu zaidi ya kuongea maneno unayotaka yatokee kwa mtoto huyu. Sasa ndugu zangu, guess what? Ninapenda niishie hapa. Ndio hilo tu nilikuja kusema na wewe mwenzangu. Kama wewe haikuhusu, basi tuma ujumbe huu kwa yule mtu mzazi itakayomuhusu, itamtia moyo akisikia maneno kama haya, kwa sababu we need to encourage each other, si ndio? Samahani nakuwa nachanganya changanya lugha, lakini nafikiri wote tunaelewana. Basi ndio ndugu yangu, nakutakia uwe na siku njema, uwe na mafanikio mema. Kumbuka kuwa mwema out there unapoenda. Basi guess what? AJS here from AJS TV USA. Bye for now.